Madhambi yanayopatikana kwenye maulidi bora dhambi za mzinifu, mlevi, mcheza kamari wa ila akhiri. Mmoja katika wanaoitwa mashekhe katika nchi ya Kenya aliyasema maneno hayo. Maneno yake mazuri lakini hayana maana. Maneno yake mazuri lakini hayana maana. Kitaaluma huwezi kufananisha kosa ambalo limetajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani, kosa hilo likatajwa kwa jina lake ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia likatajwa ni katika yale makosa makubwa, lakini pia sio makubwa, likatajwa katika makosa yenye kuangamiza, almuhlikatu saba. Ni makosa ukafananisha na kosa la ijtihad. Ni dalili inaonekana sisi tu wavivu wa kusoma. Hatukatai mtazamo wa baadhi ya watu au baadhi ya wasomi waliosema maulidi hayafai. Hatukatai, hiyo ni kauli na waliosema wanawachuoni, lakini hiyo ni hukumu na ala ijtihadi. Huwezi kufananisha na hukumu na ala nas. Katika sheria ni vitu viwili tofauti. Kuna hukumu na ala nasi wa hukumu na ala ijtihadi, la yastawiyani. Judgment imepatikana kwa kutumia dalili kabisa, na kuna judgment imepatikana kupitia jitihada ya mwanawachuoni. Inafanana wapi? Huwezi ukasema, mfano, baba kaondoka ndani ya nyumba akasema, wanangu, ambaye hatokwenda skuli hatopata chakula humu ndani na atalala nje. Baba akasema hivyo, asiye kwenda skuli, kosa ni kutokwenda wapi? Skuli. Alafu wewe ukasema, mmemsikia baba alivyosema? Basi kwa taarifa yako, atakayekojoa kitandani kosa lake ni kubwa kuliko ni lile. Baba hakusema hilo. Wewe umekojoa kitandani, mfano, kweli ni kosa, ndio ufananishe na nini? Na lile ambalo baba kalitamka. Ngumu kidogo. Wanasema wataalamu, walikulli mantuqin mafhumun. Nitakwenda mbali kidogo, niwie radhi baba, na kurudisha hapa. Hiyo kauli si kweli na haitokuwa kweli. Kauli hiyo si kweli na haitokuwa kweli. Na laiti ingekuwa ninajua litakuja swali hilo, muhadhara wangu ningeongea dakika 10 tu ili mpate kudili na maneno kama hayo. Tuyazungumze maulidi binas. Kiongozi wangu yupo hapa, Sheikh Ngwali, niwie radhi kidogo, kuna kitu nataka kusema. Natoa mfano, hii sisemi. Wasomi wa leo hawafanyi comparison kati ya elimu na akili. Nimemsikia mmoja katika mashehe wakubwa wanaokataa maulidi akisema, tena katamka kwenye hadithi dufu, akasema na ngoma. Sijui walimu zangu dufu ndio maana yake ngoma. Akasema alifai kabisa. Akasema dufu wanatakiwa wapige wanawake. Mstari napigia. Mwingine akanambia katika kundi hilo hilo, tena dufu lenyewe linatakiwa liwe hilo, wapigaji wawe nani? Wanawake, wapigiane wenyewe kwa wenyewe. Nikawambia kwa maelezo hayo, nyinyi mmemtukana Mtume, mmemwita mwanamke. Na hadithi hapa tukizisimamisha moja kwa moja, tukizipanga zinavuka bandarini kuhusu dufu. Nikipanga moja baada ya nyingine zitavuka bandarini. Lakini natoa mfano wa moja wasomaji wa leo ambao hawatulizi vichwa katika kusoma, na kupa mfano wa hadithi iliyomo katika Sahihul Bukhari.
Mtume aliporudi katika vita vya Badri, pamoja na kupokelewa kwa dufu, mmoja katika nyumba aliyokwenda alikuta juwairiyat. Unajua lugha nyepesi ya juwairiyat ni visichana vibichi, havina dalili hata kuzeeka leo, sio wazee, visichana vibichi. Sasa tuanze hapa, hadithi inasema, sijaikariri, lakini nachukua huku mbele. Yadhribna, anza hapo. Yadhribna, nuni gani hiyo? Nunu niswa au nunu inath, inaashiria wengi wanapiga. Yule anasema dufu liwe, lakini hadithi inasemaje? Yadhribna, wasichana wanapiga dufu. Wayandubna abaahunna, na wakiomboleza msiba wa wazee wao, matu fi Badrin, waliokufa katika vita vya Badri. Hata qala tijaria, kasichana kamoja kakasema katika kuimba, manake wanapiga, wanaomboleza, manake wanaimba hao. Alafu kuimba kwenyewe wanaimba mbele ya nani? Ya Mtume. Sikiliza vizuri, sio unakusanywa kusanywa tu katika kama inavyokusanywa nazi inatiwa kwenye tenga na unakubali. Sema kabisa hii humu kuna kaa ndizi, mi nazi sikai humo. Wasichana wanapiga dufu na wanaimba kuomboleza mbele ya Mtume. Msichana mmoja akasema, wafina rasulullahi ya'lamu ma fi ghadin. Pigia mstari hapa. Katika nyimbo yake akasema, na sisi tunaye Mtume anayajua mpaka yatakayotokea kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukizwa na dufu kuwa mengi wala ni alichomwambia, uturuki hadha wakuli ma kunti takulina, hili la kuniita mimi na yajua ya kesho, ili ondoa, endelea kuimba uliokuwa unaimba. Anaimba mbele ya nani? Mwanamke tena kasichana kanaimba mbele ya nani? Nyinyi mnaelewa ninachokikusudia? Walikuli mantukin mafhumu. Yani ni hatari kasichana kakaimba mbele ya wanamume. Mtume kamwacha, anamwambia endelea kuimba, lakini maneno haya usiweke. Kama lingekuwa dufu haramu, Mtume kwa nini hakusema acheni msipige dufu? Nini kazi ya Mtume wakati yeye katumwa, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi? Kwa nini anaacha mambo ya hovyo yanafanyika alafu asiseme? Lingekuwa dufu alifai, Mtume angekataza. Isipokuwa tunachowaambia wapiga dufu, kuweni na nidhamu, msije mkapiga dufu kiasi ya kumtukana Mtume, mukalibuta dufu, ngoma si ngoma, mdundiko si mdundo, itakuwa mnamkashifu Mtume. Kila kitu kina nidhamu na mipaka. Lakini Mtume hakuna hadithi aliyowakataza wapiga dufu, ziko nyingi, sitaki sasa. Ndio mfano wake, yani mtu kakaa tu kashashiba biriani na pilipili kwa mkewe, anasema ukienda maulidini dhambi zake afadhali mtu aliozini. Yani wewe kwa mfano ndio hujasoma, wewe baba uliosema unaniambia maneno haya, mfano wewe ndio hujasoma, ina maana wewe hata akili huna? Tufanye ndio kusoma hujui kabisa, wewe akili huna? Yani Mungu anasema wala takrabu zina. Shekhe, katika Qur'ani hakuna aya iliyokataza kuzini. Msikate nyinyi watu wa media, mkakata mkanielewa vibaya. Katika Qur'ani hakuna aya iliyokataza kuzini, bali kuna aya iliyokataza kukaribia. Maanake kuzini jambo kubwa mno, kule kukaribia maanake kutongoza, kukonyeza. Mungu kakataza haya, hizi introduction hizi. Maana kabla hujaanza kutoa mawaidha tunaanza na mukaddima. Alhamdulillah. Sasa Mungu kakataza mukaddima, kuonesha zinaa ni jambo la hatari mno. Ile kukaa na mwanamke tu ambaye halali yako kukaa naye karibu, Mtume hayo kayakataza. Wewe ukaseme kwamba dhambi ya ile dogo afa, yani hatari alioenda maulidini. Aya, kwa dalili gani? Sasa huku kasema Mungu wala takrabu zina, anakwambia amesema shehe fulani. Hiyo akili hiyo? Mungu anasema hii hatari, wewe unasema kasema shehe. Wataalamu wa sheria wanasema la jitihada ma'a nas, hakuna fursa ya kuleta jitihada mbele ya dalili ya sheria ikishakuja. Mungu kamaliza alipoikataza wala takrabu zina, na Mtume kamaliza aliposema sab'un minal mubiqati, katika mambo saba yanayoangamiza mojawapo ni nini? Zina. Madhambi makubwa hatari, zina. Wewe unasema maulidi kiboko. Nyinyi mashehe wengine kusema kweli, chukueni lidandasi. Sio lazima ushehe, kazi nyingine sisi mkapige debe. Kwa lazima ushehe. Shekhe, mnawaongopea watu waziwazi. Swali lingine bana.
Na swala moja la mwisho, swala moja la mwisho. Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mundhir Kasim, natokea Kigoma. Narudia nauliza swali hapo kuhusu swala la maulidi. Moja ya mada zako umewahi kuzungumza mahali kwamba siku hizi maulidi inavyofanyika ni tofauti kutokana na dufu zinazopigwa, watu wanakata viuno, wanakatika wanaume, wanawake wamo na wanaume wamo, lakini watu wanapiga, wanacheza, wanapiga madufu, watu wengine wanakatika. Sasa hapo umezungumzia kuhusu hiyo namna ya kupiga maulidi, namna ya swala zima la maulidi, lakini sasa bado nikawa sijafahamu kwamba yani au wapigaji dufu katika siku za maulidi, sisi tunawapiga dufu katika siku hizo za maulidi. Maana mtu anapokuwa anacheza na katika ni moja ya furaha, labda mapenzi ya yeye anachukulia, anafikiria labda mapenzi ya kumpenda Mtume, ni ile furaha ya kumpenda Mtume, anacheza na katika na furaha. Sasa hapo kidogo naomba Sheikh kidogo niweke sawa.
Jina lako nani vile? Ha? Nani? Mundhir. Haya, nenda kawahofishe watu. Alismu ala musamma. Tuwaondoe wa mashehe na wazee, tubaki sisi vijana watupu. Nitumie lugha ile ile ya kuuliza aliyoitumia Maalim Mundhir, kukatika. Vijana wazee tuliuchuneni kidogo na mashehe. Kukatika. Nyinyi mnaelewa ninaposema neno kukatika? Sina maana mutaje, mshaelewa ni kitu gani? Vijana ukiwemo Sheikh Mundhir, umeelewa kukatika? Tuache aya, tuache hadithi. Uwe kijana mwanamume au mwanamke, kukatika mbele za watu unaona sawa sawa? Hilo nao unahitaji aya au sijaeleweka? Kuna kitu kingine usitafute aya, shekhe, akili tu. Mtoto mwanamume mbele za watu unafanya kazi ya kuimimina miuno. Mjomba, unataka shekhe aje kusema ya ayyuhalladhina amanu hapo? Mtume Muhammad mara moja alijiwa na sahaba kuulizwa kuhusu jambo jema na baya. Ikafika mahala Mtume akamwambia yule mtu, kwenye hili unaloniuliza, istafti qalbaka, changanua mwenyewe, jiulize mwenyewe, uulize moyo wako kuhusu jema na baya. Alisema Mtume mpaka akafika akawaambia, albirru husnul khuluqi. Ukisikia jambo jema ni jambo linaloendamana na tabia njema. Je, kukatika ni katika tabia njema mbele za watu? Tanimia radhi. Inawezekana kukatika ikawa tabia njema, lakini wapi? Au sivyo? Ndipo niliposema mara moja hapa, niliwahi kusema wataalamu wa somo la tauhidi wanasema kullu masnu'in suni'a liyasira ala muradi sani'i wa kullu makhluqin khuliqa liyasira ala muradi khaliqi. Kila unachokiona kimetengenezwa, kilitengenezwa ili kitumike kwa malengo ya fundi. Hii nini? Sheikh Mundhir, naomba nisaidie, tamka wewe. Hii inaitwa nini? Meza. Kazi za meza walau kwa uchache unazijua? Sasa ikafika saa 4 umetoka mizungukoni ukakaa juu hapa ukalala.
Umepatia? Aliyetengeneza meza iwe kitanda. Sasa ni sawasawa na uko kukatika na mengine. Tumia akili yako. Mtume alisema istafti qalbaka. Kuna mambo mengine ukishakuwa mwanadamu una akili timamu, unajua hili alifanywe hapa. Wataalamu wa balagha wana maneno yao, wanasema rubba kalimatin hasanatin fi mawdhi'in nabiyatin fi mawdhi'in akhar. Maneno, inawezekana maneno fulani kuna mahala maneno hayo yakawa ni mazuri, lakini kuna mahala pengine maneno hayo hayo ukiyapeleka yanakuwa machafu. Wewe kumwambia mdogo wako Sheikh Mundhir, shika adabu yako. Unamwambia mdogo wako kafanya makosa, kumwambia shika adabu yako, unaonaje ile neno? Sawa si sawa? Haya, neno hilo hilo mwambie babako. Si unaeleweka eh? Ndio maana nikasema wasomi wa sasa wanashindwa matumizi yao ya elimu kuchanganya na nini? Na akili. Kuna mahala wala upati tabu. Imamu Ghazali rahimahullah mara moja alikutana na mtu katika maongezi, akasema yule mtu katika alipokuwa anamwambia mambo ya dini, yule mtu akamwambia Imamu Ghazali, Mungu hakuna. Yule mtu anamwambia Imamu Ghazali nini? Hakuna Mungu, nyi waongo. Imamu Ghazali hakupaniki, akamuuliza, kwa nini unasema Mungu hakuna? Yule mtu akamwambia, mbona hajawahi kuonekana toka dunia ianze? Nani aliyewahi kumwona Mungu? Kama angekuwepo si angeonekana? Imamu Ghazali alimwangalia, alimjibu nini? We una akili. Yule mtu akamwambia, mimi mbona sikukasirika? Kwani wewe akili unazo? Wewe ninazo. Uliwahi kuziona? Kama kisichoonekana maana yake hakipo, na wewe una akili kwa sababu hujawahi kuziona akili. Sijui mnanielewa eh? Kwa yule mtu aliridhika kwa majibu tu, matumizi mazuri. Kuna wakati mwingine mtu mwingine usigombane naye, nenda naye taratibu. Nilisema siku moja, kuna watu wengine unawaelekeza hawaelewi, fuatilia, muulize, wewe matunda unakula? Kwa sababu kuna mtu mwingine haelewi tatizo lake, anatakiwa ale matunda tu. Na wakati mwingine shida watu hawanywi maji sana, sio maskhara ujue. Matunda ni katika vitu vinavyosaidia uwezo wa akili vizuri, na maji pia. Kuna mtu hali ajikamulii chungwa mpaka aumwe, kalazwa mnazi mmoja ndo anaomba chungwa. Jamani, matunda muhimu. Ndio maana Mungu kataja ndani ya Qur'ani, wafawakiha mimma, watoto wenu wanunulieni sana matunda. Sheikh Ngwali, si tunasoma skuli, sijui mfumo wa huku tulikuwa tunasoma kwa timetable, moja mara moja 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 mara mbili mpaka 12. Sasa hivi watoto wanaingia na calculator darasani. Muulize kijana wa form 4, 7 mara 4 ngapi? Sheikh atamaliza vidole vyote, atatoa simu. Hatuna vichwa, tuna mijichwa. Hamna. Lakini sivyo tulivyosoma sisi. Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye suali lako, maulidi yakisomwa katika nidhamu, hata asiyesoma utaona ule utulivu wa wakaaji, utaona utulivu wa kinachofanyika pale, lakini pia utaona hata kinachozungumzwa. Akili ya kawaida inakwambia ile pale dini. Ndio maana ya Mtume, istafti qalbaka. Na kama kuna mambo ya hovyo, wala utafuti aya wala hadithi, unasema pale kuna ujinga unafanyika. Yani wewe mwenyewe unajiridhisha. Nimemuona kwenye mitandao kakaangu Sheikh Khalid akifungia fungia baadhi ya madrasa, wala kutafuta aya, anaona tu mara wanaimba sijui donge loti kunipa kinyama mkononi kuonja, alafu unasema ndio kasida. Yani unaona kabisa kwamba hawa kwa mbali wana chembe chembe za uwehu. Hapahitaji aya na hadithi. Unaona mtu kwa sababu kule kutamayuli, mtu kuyumba namna hii, hilo sio tatizo. Hata msomaji wa Qur'ani, si ndio hivyo? Anasoma Qur'ani mtu unamuona waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, mtu anayumba kwa raha. Sasa likipigwa dufu akifanya sema haramu shekhe. Shekhe, watu wanayumba kwa raha ya Qur'ani, wanaswalisha na imo. Lakini akianza mtu Waqala alladhina la yarjuna liqa, unaona kabisa yule kama sio chizi unamkaribia uchizi, au unasemaje? Nishajibu hiyo.
Shukran Shekhe kwa ufafanuzi wako, na bila shaka kukosea kwa watu sio sababu ya kuharamisha kitu. Kuna mmoja aliniambia nenda maulidini, unakuta maulidi ya siku hizi mkusanyiko tu, wanawake wanaume, vurugo tu, kwa hiyo haramu. Kaambia basi msikitini tusiswali, maana kuna watu kuja kuiba viatu tu. Nikaambia sema kuswali msikitini haramu.
Ngoja nikuchomekee, kuna kanuni katika sheria kwenye hilo, kuna kanuni katika sheria, la yalzamu min alqiyami biljuz'i atasmiyatu bilkulli, sio sahihi kufanya sehemu ya kitu alafu ukatoa jina zima. Mfano huo uliotoa mimi nikupe mbaya, huo umependeza. Swala ambayo tunategemea tuiswali punde tu ni swala gani vile? Lazima sunna, lazima eh? Kuna mmoja ataswali bila udhu, kuswali itakuwa haramu? Haujanielewa? Kufanya sehemu ya kosa, huwezi ukatoa jina la kitu chote. Mwingine anaswali kwenye nguo yake kuna najisi, huwezi kusema haram, geuza. Niliwahi kutoa mfano mara moja, kulea mayatima ni sifa katika sifa za waumini. Kafiri akilea yatima naye muumini. Kwa hiyo kosa likifanyika tunaondoa kosa, hatuui jambo lote, kwa sababu yupo baba atakuwa mlevi, tunamvua na ubaba wenyewe. Hamjanielewa? Endelea mwenyewe.
Asante, tunakushukuru Shekhe kwa ufafanuzi huo, na bila shaka tumefahamu hichi ambacho kimezungumzwa. Kuna mmoja aliswali kwa mguu mmoja, moja huko mbele, moja nyuma. Kwa nini? Kati ya udhu maji yameisha au hajatia udhu? Kwa hiyo tusije tukafikia hatua hiyo, kautoa kwenye swala.
Hautoa kwenye swala.
Inshallah tumesema mihadhara yetu nakwenda mpaka Jumapili. Jumatatu tutakuwa tuna maharajani anashid. Sasa hiyo dufu ya kisheria tutakuwa nayo nje hapa. Sheikh Muharram kama angekuwepo naye mngemwona hivyo anavuta mayuri, sio kukatika, kutamayuri kisheria. Kwa hiyo ukitaka ladha hiyo Jumatatu biidhnillah baada al-isha, si ndio Sheikh Ali? Na baada al-isha tutakuwa na ladha hiyo tu, ni siku ya burudani hiyo tu katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takushukuruni, takushukuru Sheikh Muharram Mziwanda. Najua ratiba zimebana, lakini umeona nafasi yetu vile vile Masjidi Arafa, na bila shaka yoyote anaingia hapa hataki kutoka. Mwenzako jana, yule waziri mwenzako wa Kenya kashatoa mada yake tokea jana ya mwakani.
Ala,
Sasa kazi kwako. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hudhuri yako, na tunashukuru vyombo vya habari wenzetu wa Zenji Islamic TV, Nur Mustafa, RVS, Alhilal.
na mimi niombe kama mwalimu wangu Sheikh Muhammad Suleimani ataniruhusu, basi mwakani nikiwa hai napumua, mada yangu iwe bidaa na maana yake.
Shukrani.
Ndio mada yangu mimi.
Sheikh Ali, umeandika? Inshallah. Wenzetu wa Zenbooks, Al-Bahsan Online TV pamoja na Soma Online TV, wote hawa walikuwa live kuhakikisha kwamba mihadhara hii inaonekanwa mbalimbali, maeneo mbalimbali. Namshukuru Chief Kadhi